Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na kile kitu ambacho kwa sasa hivi kinaonekana kutrendi na kuzungumziwa sana mitandaoni. E bwana, Harmonize baada ya kutambulisha msanii wa kwanza katika record label yake, yani msanii wa pili ambaye ni wa kwanza kwa wale
Yeah. Alikuwa wa nje
ambaye pia ni yani ambaye ni wa kwanza kati ya wale watatu ambao alitoa ahadi.
wa kwanza waliahidi. Sure.
Unaona, so ni msanii ambaye kaweza kusainiwa kutoka nchini Nigeria ambaye ni Skales, na sasa hivi rasmi kazi zake hapa East Africa anasimamiwa na Harmonize Konde Boy chini ya uongozi wa record label ya Konde Music Worldwide. So ukiachana na hivyo ni kwamba bado tunasubiria wale wasanii wawili ambao ataenda kuwatambulisha na wenyewe soon mwezi huu. Ndo ahadi yake iko hivyo kwamba mwezi wa 8 atatambulisha wasanii watatu.
Yeah.
So ameanza wa kwanza, tunasubiri wa pili, tuje watatu, na huenda Harmonize akakomea huyu huyu mmoja. Sielewi lakini.
Hapana, mimi nasema atasaini kwa sababu unajua hata nimeona pia nani alikuwa ni H Baba naye pia alisema kwamba tuna saini wawili mwezi huu, na tukamwona tena na nani yule Bidaza, japokuwa na yeye ni mfuatiliaji tu wa taarifa kama sisi, ni mtoa taarifa kama sisi tunavyotoa.
Yeah. Okay.
Yeye pia aweza kusema kwamba soon mwezi wa huu mwezi ataweza kusaini tena wasanii wengine wawili. Kwa hiyo tumtegemee kwa kweli atasaini.
Okay. Yeah, sasa Harmonize kama tunavyofahamu kwamba ukiachana na mambo ya kusaini wasanii, tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2020, siku ya 8 8, sikukuu ya wakulima, atakuwa pale Dodoma, makao makuu ya nchi ya Tanzania.
Makao makuu. Yeah.
Atakuwepo pale na atapiga show pale kuanzia saa 4 za asubuhi mpaka saa 6 za usiku.
Sasa nilikuwa nataka kuuliza, unajua hii show ili mara ya kwanza ilivyokuwa ilikuwa ni ya Ibra peke yake.
So Yeah.
Ilikuwa
Haikuwa ya Ibra peke yake.
ni
Yaani ilikuwa ameanza kutambulisha kwamba kutakuwepo na msanii Ibra.
tarehe 31
Tarehe 31 kwamba
na Sayona atakuwa na show pale
amelipiwa na Sayona Twist. So hii show ikikuja kuahirishwa sababu ya kifo, msiba wa rais.
ya msiba wa rais. Okay.
Kwa hiyo sasa hivi wakabadilisha kutoka kwenye tarehe 31 mpaka tarehe 8.
Tarehe 8. Sawa sawa.
Kwa hiyo tarehe 8 hiyo maana yake atakuwepo Harmonize mwenyewe, Ibra na wasanii kadha kadha ambao kawataja leo. Wa kwanza ambaye kamtaja hapa kwamba atakuwepo, wa kwanza ni Ibra ambaye tunafahamu kabisa kwamba atakuwepo. Wa pili ni yeye baddest mwenyewe Harmonize Konde Boy kutoka pande za Mtwara. Namba 3 ambaye atakuwepo pale ni huyu jamaa Country Boy, atakuwepo pale siku ya tarehe 8 mwezi wa 8. So akaandika kwamba Dodoma Jamhuri Stadium tarehe 8 mwezi wa 8, shangwe za chupa jipya la Sayona bure, wanangu Country Wize atakuwepo pale. Let's go. Naona hapa wanne ambaye atakuwepo ni Mon Central Zone, naye pia atakuwepo pale, ambapo yeye akasema kwamba yes, wanangu wa majengo sokoni, we get you, tukutane tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2020. Mwingine ambaye atakuwepo ni Sharo Mwamba, atakuwepo pale. Huyu ni mfalme wa Singeli, anasema kwamba kitengo cha vumbi tumemkabidhi official Sharo Mwamba pale Jamhuri Stadium, hiyo tarehe 8 mwezi wa 8, sherehe za chupa jipya la Sayona.
Okay.
Kumbe kuna chupa, kuna ya chupa mpya ya Sayona.
Itakuwa ni sherehe ya Sayona mpya wanazindua.
Okay, wanazindua chupa mpya au sio? Mwingine ambaye atakuwepo pale ni Dr. Kumbuka, anasema kwamba mwenyekiti wa safari, safari itakuwa fupi sana, maana si kwa maneno hayo kama umemeza kanda. Akasema kwamba Dr. Kumbuka 255 Dodoma tarehe 8 mwezi wa 8 live at Jamhuri Stadium katika sherehe za kuzindua chupa jipya la Sayona Tanzania.
Yeye pia atakuwepo.
Hakuna kiingilio.
Okay.
Mwingine ambaye atakuwepo pale huyu ni DJ7 ndani ya mitambo atakuwepo pale na ameandika kwamba my G day one since day one, DJ7 Dodoma we go mad. Akaweka tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2010 na mwaka 2020. Naona hapa mwingine ambaye atakuwepo ni H Baba, H Bizo. H Baba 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 Family Team.
Yeah. Atakuwepo.
Anasema kwamba family team if you don't know. H Baba Dodoma Jamhuri Stadium atakuwepo tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2020. So baada ya kuandika hivyo akaja akatoa pia nanili hapa nyimbo ya lineup za nyimbo ambazo atazipiga.
Line up.
Akasema itakuwa ni live band. Anasema hii playlist imetengenezwa na DJ7 Konde Music Worldwide Band.
Okay.
Sasa namba moja ambayo atapiga hapa, ngoja tu nikutajie nyimbo kwa haraka haraka.
Kuna nyimbo ameweka, nimeona kama ameweka katika category. Kuna nyimbo atazipiga live.
Katika kuna ambayo ipo kwenye Afroeast.
Okay.
Kuna nyingine ambazo ataweka kwenye throwback hapa, atapiga zile ambazo ni za nyuma kidogo.
Za nyuma kidogo.
Na latest drop, maana yake nyimbo ambazo kwa sasa hivi zipo.
Yeah. Nyimbo ni mpya.
Kwa hapa kuna Uno, kuna Inistui, kuna Kushoto Kulia, kuna Iteke, kuna Tarudi, kuna Never Give Up, kuna Fire West, kuna Oyoyo, kuna Show Me What You Got, kuna Kwangwaru. Hizi ni nyimbo ambazo zipogo tu zenyewe. Ya, na Afroeast, kutoka kwenye Afroeast yake kuna Bedroom, kuna Your Body, kuna Feeling in Love, kuna Inanimaliza, kuna I Miss You, kuna Good, kuna Move, kuna Mpaka Kesho, Malaika, Die, Body, Mama, Pam pamoja na Wife.
Okay.
Throwback nyimbo za zamani, Ayola, Matatizo, Niambie, Nishachoka, Sina, hii hapa DM Chick, bado Shulala, hii ni Shulala au sio?
Lala ya.
Yeah, kuna Happy Birthday, kuna Show Me, kuna Shulala akairudia, kuna Kadamshi pamoja na Nikomeshe.
Kuna Happy Birthday
Namba latest manake kwa zipo nyimbo ambazo za sasa hivi zinatamba na kuenea mitandaoni, kuna Jeshi, kuna One Night Stand, kuna Acha Lizame, kuna Yumba, kuna Watoto, kuna My Body Remix, kuna Nioneshe, kuna yani manake hapa hivi ni nyimbo ambazo pia ni remix za watu.
za watu ya.
Kama hapa hivi, hii hapa Acha Lizame ni wimbo wa Nandy ambao yumo na yeye.
Acha lizame wa Nandy ya.
Kuna hii hapa hivi kwamba Nioneshe, kuna Goro, kuna Paranawe, kuna Niteke, ni ngoma ambayo ameimba yeye pamoja na Muwasama remix hiyo. Kuna Inabana, kuna Kainama, kuna Guondo, Sakiti na hii hapa hivi Hujanikomoa Singeli. Kwa hiyo hizi ni nyimbo ambazo ni latest, lakini vile vile kuna throwback ambazo atapiga pia, kuna Afro East, zote hizo atazipiga.
Okay.
So akasema Dodoma here we go. Nyimbo 51 tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2020 Jamhuri Stadium, Sayona Twist Tanzania.
Kwa hapa nyimbo 51 atazipiga zote kwa siku ya Jumaa ya tarehe 8 mwezi wa 8.
Siku ya tarehe 8 mwezi wa 8.
Sasa nyimbo 51 ni nyingi.
Nyingi kinoma.
Kwa hiyo maana yake itakuwa na mapafu. Maana yake atakuwa anapiga na anashuka, anaingia mwingine, au wakati mwingine zinaendelea anakuja tena anapanda, anapiga tena wimbo mwingine, au ndio akipanda mwanzo mwisho, lazima akate moto.
Atapiga mwanzo mwisho. Mwanzo mwisho.
Nyimbo 51, si ni nyimbo nyingi sana. Unajua hata show sometimes wasanii waga wanapanga naenda kupiga nyimbo 6 tu au naenda kupiga nyimbo 4. Anafika pale anaamsha. Hata kucheka hata show za kina Mondi. Mondi ukuta labda kama show sana ametembea sana, labda amepiga hata nyimbo 8, 10, anashuka sasa nyimbo 51.
10, 8.
Alafu bado kuna wasanii wengine.
Alafu ni live.
Alafu ni live sasa. Jiulize, alafu kila wimbo utakuwa utembea dakika tatu tatu mara 50, 150, 150.
Maana yake 3 mara 50, dakika 150, ambayo sasa na masaa mangapi?
150 ni kama vile masaa mawili na nusu, unaona.
Masaa mawili na nusu.
Sasa masaa mawili na nusu maana yake anaweza, lakini live ni hatari.
Live inarefuka kidogo wimbo.
Inarefuka ya mara wanastopisha, wanapiga wale king king king. Sasa unajikuta bado hajacheza, bado yani itakuwa kikweli hawezi.
Bado kucheza.
Labda kama atakuwa anapanda kwa stage, kwa anaingia huyu labda Ibra ameingia Chibaba, anashuka anaingia yeye tena hivyo hivyo. Kwa kuanzia saa 4, lakini kuanzia saa 4 na wasanii wengine, unajua anataka labda awabebe, kwa sababu kwa wasanii ambao anaenda nao yeye ndo ana nyimbo nyingi sana.
Lakini yeye kashasema anapiga nyimbo zote.
Wakina Sholo Mwamba, wakina Chibaba, wakina wana nyimbo lakini sio nyimbo nyingi kulinganisha na Harmonize.
Nyingi. Kweli.
Anataka labda awabebe aimbe nyimbo nyingi ili kusukuma muda kuanzia ile saa 4 mpaka saa 6 usiku.
Yeah, weka comment yako hapo chini, sitopita naona, tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.